Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala manhajihi ila yaumiddin. Faya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwani fillahi wa hurras al-aqida wa ahbab al-Mustafa, sallu ala nabiyyi Muhammad. Sallu ala nabiyyi Muhammad.
Sallu alayhi.
Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, walizi wa itikadi ya Uislamu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika Uislamu, hapana budi kukumbushana yale ambayo yanahusu katika dini yetu, kwa kuwa tuko katika mnasaba wa kumswalia Mtume, wa kumfurahikia Mtume, wa kumsifia Mtume. Hapana budi tuingie katika pointi hizi ili tukumbushane na tubainishiane kwa ajili ya kupata msimamo sahihi katika jambo kama hili. Waislamu, kwa hakika katika jambo kama hili tunazisikia afkar, fikira mbalimbali ambazo zinakuja kuliharamisha jambo kama hili na kuona kwamba halina msingi wowote kupitia kitabullahi wa sunna. Hizi ni afkar zinaenezwa sasa hivi katika ulimwengu ili watu wa kawaida awam waone kwamba ni kweli hakuna msingi wowote katika jambo hili kupitia kitabullahi wa sunna. Lakini tahakiki jambo sivyo hivyo lilivyo. Sasa Waislamu, kwa dakika hizi chache ningependa kukukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu kwamba tusiwe siku zote tuko katika ile haramu ya kurikodi ya kubururwa ya taklidia. Tuondoke hapo, na hatuwezi hapo tukaondoka kama hatukujifundisha tukajifunza misingi sahihi ya istinbatul ahkami shari'iyya, misingi sahihi ya kutoa mafuhumu sahihi ya misingi ya kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, kwa hili leo nimeamua kwa pamoja kwamba tuitafute sababu ambayo hao wenye kusema kwamba ihtifali bil maulidi nabawi haramu, tuitafute kwa pamoja ikiwa ipo, lakini ala alhakika kwamba sisi tunaamini haipo. Ndugu zangu Waislamu, wana usuli, wana kitu wanakiita sabru wa taqsim. Huu ni mlango wa usuli alfiqhi. Kwa wale waliopitia usuli wanajua nini unaposema kitu sabru wa taqsim. Kiswahili cha ufupi, sabru wa taqsim maana yake nini? Ni kutafuta illa. Wenyewe wanaita kitu, kuna kitu katika usul fiqh kinaitwa illa. Illa Kiswahili sababu au kichecheo, au unaweza ukatumia lugha unayoijua, lakini kitu ambacho kwa kuwepo kwake inajengewa hukumu. Na tukisema hukumu kiusuli alfiqhi, hukumu zinagawanyika katika sehemu tano muhimu. Hukumu zinagawanyika katika sehemu tano muhimu. Kuna hukumu inaitwa wajibu, kuna hukumu inaitwa mustahabun au nadibun au mandubu, sunna hiyo. Kuna hukumu inaitwa mubaha, kuna hukumu inaitwa karaha na hukumu inaitwa haram. Hizi ni akami sharia, ni tano hizi ambazo asili yake zinatolewa kupitia ndani ya kitabullah wa sunnati rasulihi. Kwa hivyo, ili mwanausuli aweze kuzingatiwa kama ni mwanausuli, hapana budi ndani ya kile alichokisema kiwe kimekamatana na moja ya misingi hii mitano hii. Waislamu, kwa hakika katika kutafuta msingi wa haramu kuna misingi wanawachuoni wametuwekea. Kwa wakati huu siwezi kuisoma yote, ila kwa kuwa hapa tuko katika mnasaba wa maulid na kuna hukumu zinatolewa kwamba maulid ni haramu, hapo tungekuja kidogo tukaitafuta uharamu wa maulid kwa kupitia misingi ya usuli alfiqhi. Waislamu, ala alhaqiqa kwamba tunaposema haramu, kitu cha mwanzo mwana usuli anachozingatia iwepo la nahia, la yenye kukataa pamoja na kitendo chenye kuendelea, inaitwa fi'lu mudhari. Kwa mfano, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah. Neno kama hili au jumla kama hii huitwa jumla hii ina makatazo. Kwa hiyo ndani yake tunatoa istidlal au istinbat ala anna qatla nafsi haramun, kwamba kuwa roho ni haramu. Wa hakadha inakuja nyingine, wala takrabu zina wala tamshi fil ardi marahan, wa hakadha. Pima juu ya hivi. Kitu cha pili wanawachuoni wanasema tasrih bitahrim, kuja lafdhi ya uharamu. Kwa mfano aya iseme hurrimat alaikum ummahatukum au hurrimat alaikum almaita ila akhir. Lakini ya tatu pia adamul hilli, kukosekana uhalali wa kitu. Mfano aya inakuja sio halali kufanya kadhaa, sio halali, ujue kinyume chake hapo panapatikana kitu haramu. Wa hakadha. Hii ni katika ila ambazo zimetajwa wazi ni Qur'ani, lakini katika zile ila ambazo mustambatwa zinatolewa kwa kutafuta, ndo tunasema hii ndo sabru wa taksimu. Yani mujtahidi anatafuta ila, manake kutafuta ila ni kutafuta asbabi zile ambazo zinakubali kuijengea hukumu ili hukumu ipate hukumu yake, kama ni haramu iwe ni haramu, na zile ambazo haziwezi kukubalika zikajenga hukumu ya uharamu. Hapa tunasema ndo sabru wa taksim. Kwa hiyo mujitahidi anatafuta ni ipi ila ambayo yaslihu, inakubalika vizuri lilhukum. Kwa hiyo hukumu ama iwe ya haramu au ya halali au hakadha hakadha. Kwa hiyo anazitafuta, halafu anazitafuta baada ya kugundua kwamba hii sifa ndo munasaba lilhukmi, ndo anasema kwamba hili halifawi au hili ni haramu. Sio maneno ya taklidia kwa kuwa kasema fulani au fulani au fulani. Sasa na sisi Waislamu tutafute kidogo, kwa nini waseme maulidi haramu? Tunaposema kwamba maulidi ni haramu, je, ila yake kwamba katika maulid kunasoma Qur'ani? Je, kusoma Qur'ani asili yake ni haramu? Jawabu tunapata hapana. Je, katika maulid watu wanalishiza vyakula? Je, katika hukumu ya Qur'ani yetu kulishiza vyakula haipo? Tunapata la, kwa sababu Qur'ani inasema wayutimuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sasa tunapata la. Je, uharamu wa maulid kwa sababu ijtimaa, watu wamekusanyika, hukumu tunapata la. Je, uharamu wa maulid kwa sababu tu watu pengine wanamswalia mtume ndio ikawa haramu, hukumu yake la. Uharamu wa maulid pengine kwa sababu watu wanafurahika kumfurahia mtume, hukumu tunapata la, kwa sababu haya yote yanayo adilla sahiha fil Qur'ani al-Karim, hayawezi haya mambo yakakamata hukumu ya taharimi, hakuna. Na kwa bahati mbaya sana hawa jamaa ambao wanakuja na mtindo wa kuharamisha maulid, wao siku zote wanaikeremu hadithi ambayo haiwaelewi au hawaijui hata mafuhumu yake, nayo ni hadithi mashuhur, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hii ni hadithi ambayo kwa mitizamo yao wanaiona ndiyo inaunga mkono fikira zao za kuharamisha ihtifali bil maulid. Walaisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo. Kwa sababu gani? Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha, amrina hapa dini yetu hii ya Uislamu. Sasa Mtume hakubaki tu kwamba aliyezusha tu, alisema ma, hiyo ma ni ismu mausuli, laisa minhu, kile kitu ambacho hakitokani na asili ya dini yetu, fahuwa raddun, hicho ndo kitarejeshwa. Sasa tukiangalia hivi, watu kutoa sadaka haipo katika amri ya dini yetu, haipo katika asili ya dini yetu. Tunaona wazi kwamba tukisoma 114 Nisa, Mungu anasema nini? La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Vikao vingi vya watu havina kheri isipokuwa vikao vyenye kheri, vikao vya wenye kuamrisha kutoa sadaka. Kwa hiyo tunaona sadaka ni kitu ambacho fi amri na kipo katika asili yake. Tukisema kwamba nyie mnakuja pale mnafurahia, kufurahia neema ya Mwenyezi Mungu, Allah anasema kul bifadlillahi wa birahmatihi, 58 Yunus, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, basi kwa hili na wafurahie. Sasa kipi hicho ambacho ma laisa minhu? Kufurahia neema ni jambo ambalo lipo Ndani ya dini yetu, na wanajaribu kusema kwamba hapa rehma hajakusudiwa mtume vyovyote ilivyo, lakini mtume ni rehma kwa ushahidi wa Qur'ani, tena fi iddati mawadhi, katika sehemu mbalimbali, siyo sehemu moja. Hili wasiwadanganye watu bure. Mtume Allah anamsema ni neema mpaka kwa wakorofi waliokuwa hawamwamini. Hayo Mwenyezi Mungu anayataja katika suratu Al-Anbiya aya 107, Mungu pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe wote. Hapa mtume tunapata ndani ya aya hii annabii huya neema, ni neema iliyokuwa amima, ni neema iliyoenea kwa viumbe wote mpaka wale wakorofi. Lakini pia mtume ni rehma kwa ushahidi wa Qur'an. Ukisoma 61 Tauba utakuta kwamba wa rahmatu lilladhina amanu minkum, huyu mtume ni rehma kwa wale tu wenye imani katika nyinyi. Hii rehma hapa tunasema khasa lilmu'minin. Rehma hii imehusishwa kwa nani? Kwa waumini. Kwa hiyo kwa vyovyote wakisema mtume si rehma ni kupingana na mafuhumu sahihi ya Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo tunapata sisi kwamba mtume ni rehma, na kama mtume ni rehma, Allah anasema fabidhalika falyafrahu, basi watu na wafurahie. Kwa hiyo Waislamu, tunachokiona katika ila hizi ambazo wanajaribu kuzifanya ila ziwe za tahrim, hakuna hata moja inayokubaliana na msingi huo. Tukarudi kwa upande wa pili, ambayo hiyo ndiyo hoja ya mpingaji wa maulidi popote duniani alipo. Anasema kwamba mtume hakufanya, mtume hajafanya. Hii ati iwe ndo hoja ya kupingia nini maulid. Hii hoja hii kwanza kiusuli haifahamiki kwamba hoja ya kuto kufanya kwa mtume ndiyo inajenga msingi wa haramu. Jambo hili halipo kabisa kiusuli. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuto kutenda kwa mtume kina ihtimalatin, kuna uwezekano mwingi kabisa inaweza ikachukuliwa kwamba mtume hakufanya, haikumpitikia tu lile jambo, au hakufanya kwa huruma yake tu, alionea huruma umma wa hakadha wa hakadha. Kwa hiyo huwezi ukachukua kitendo cha kwamba mtume hakufanya ukajenga hukumu ya kwamba mtume alikuwa anaona hilo jambo ni haramu kwa sababu hakufanya. Hapa itakuwa unamsingizia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kiujumla kwamba mtume hakufanya siyo hoja ya msingi ya uharamu wa jambo. Kwa hiyo tunapata ila hii nayo pia tunaita sio munasiba lilhukmi, hainasibiani na hukumu ya uharamu. Na lau wengelazimisha au kama hivyo wanavyolazimisha, basi italazimika hoja tu ilzam, hoja ya kulazimika kwa hoja hii siyo tu maulidi. Mtume hakufanya mengi. Kwa hiyo hayo mengi ambayo mtume hakufanya yote yatolewe hukumu ya haramu, kwa sababu Allah anasema nini Allah? Kuweni waadilifu. Uadilifu manake ni kukipa kila kitu kinacho haki ile haki yake. Sasa hapa ikiwa mtume hajatenda ndiyo hukumu ya uharamu, basi hayatakuwa maulid, haitakuwa ihtifal bil maulid peke yake tu. Yote ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hajayatenda kwa wakati ule, yote yatakuwa haramu. Mathalan, mtume wa Mwenyezi Mungu hajaandika hata kitabu kimoja. Kwa hiyo maimamu, mashekhe, hata wao wanaopinga maulid wameandika vitabu kadhaa. Je, hivi vina hukumu gani?
Vina hukumu ya uharamu. Kwa sababu gani? Adami fi'li rasul alladhi huwa ittakhadhu, au hii kuto kutenda mtume ndio wameifanya illa lilhukmi, iwe ni ila ya hukumi taasubia ya kiukereketwa ya kulazimisha. Lakini hivyo hivyo kama ni hivyo basi tuwakubali haya ni haramu. Mtume kitabu chake kiko wapi? Kwa hiyo kuandika kitabu haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kwa kupitia chombo cha habari chochote, kwa sababu wakati huo kilikuwa hakipo. Wao hawasemi katika vyombo vya habari. Hukumu yake itakuwa nini? Haramu, kwa sababu adamu fi'li rasul ittakhadhu al-illa, kuto kutenda kwa mtume wamelazimisha iwe ndo nini? Illatu mundhabitu litaharimi, ni ila yenye kudhibitika katika uharamu, na hili jambo halipo. Si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaandika hata cheti cha kumwandikia mwanafunzi wake yoyote. Wao wanafanya hivyo, na ikiwa mtu hana cheti kwa mitizamo yao, basi wanaona huyo hakuwa na elimu. Je, maswahaba wa Mtume Muhammad hawakuwa na elimu? Kwa hiyo vyeti hukumu yake kwa mujibu wa msingi waliopanga wao ni haramu. Tunaelewa umini? Sasa hili tulielewe, tuwajue jamaa wana haramu ya kukeremu. Sisi tunawaambia wazi kwamba hatutaki haramu, kasema Ibn Uthaymin haramu. Hatutaki haramu, kasema Salih al-Fauzan haramu. Hatutaki haramu, kasema Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim. Hatutaki haramu ya kukarimu. Tunataka haramu ambayo inatoka ndani ya asili katika msingi sahihi wa kuifahamu haramu. Tunaelewana umini? Tusidanganywe. Hivi vitabu wanavyo vingi, kina Abubakar Aljazairi wa hakadha na wengineo, usiku ukacha wao wanatoa tu hukumu ya haramu. Hawajui kwamba unaposema haramu, kitu ambacho misingi ya haramu haikubaliki, nawe ulichokitenda ni haramu. Tunaelewana? Tuelewane vizuri, kwa sababu Allah anasema wala takulu, wala takulu. Huu ni msingi tuliotoa mwanzo kwamba ili ujue haramu iwepo kitendo cha mudhari pamoja na la nahia. Au hatujasema hivyo? Na wanausuli wote hili wanalijua. Nendeni kasomeni vitabu vya usuli fiqh mulielewe hili. Sasa musiseme tunakatazwa Lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Kwani mkisema hivyo wakati hamuijui misingi ya uhalali wala misingi ya uharamu, mutakuwa munamzulia nani? Allah uongo. Manake shekhe akisema kwamba hiki haramu, asiseme kama yeye shekhe, aijue misingi sahihi ile ambayo tayari waliotangulia wameiweka kwa ajili ya nini? Ya kubainisha haki. Aijue misingi ya uharamu ni ipi, lakini sio yeye tu kama yeye kachukia kitu kwa kuwa yeye hakitaki, anawatisha watu kwa nini? Kwa uharamu. Kitisho cha bidaa. Hiki kitisho cha bidaa, kwanza bidaa sio hukumu. Hukumu tumesema ngapi? 5. Baadhi ya wanawachuoni wanasema zinafika 7. Hii 7 hii kwa nini? Wanasema sahihin wal batil, yani sahihi ikiwa ile hukumu itatekelezwa kama vile sheria inavyotaka inaitwa sahihi, na ikitekelezwa kinyume cha hapo itakuwa ni batil. Kwa hiyo wamezidisha vifungu viwili vikawa ni 7, lakini asili vifungu vya hukumu za Kiislamu ni 5. Sawa? Sasa na hili jambo la kusema hiki halali au hiki haramu itakuwa ni kumzulia Mwenyezi Mungu uongo kama itakuwa huna msingi sahihi. Kwa hiyo tunasema Haramu ya kukeremu kwa kuwa tu kasema Sheikhul Islam nani ndo haramu, hiyo hatuitaki. Tunasema sisi kwamba maulid sio haramu, hakuna adila hata moja inayokubaliana na uharamu. Kama maulidi maana yake ni kutaja kumbukumbu ya kuzaliwa, so ndio Qur'ani yenyewe ishatutajia hayo. Qur'ani ishatutajia hayo. Kama ni maulid ni kutaja kumbukumbu ya historia na mwenendo wa mitume, basi Qur'ani ndio ishataja. Sasa kuna nini? Au kutaja kumbukumbu za mitume ni haramu? Waislamu tusibabaishwe. Tunamalizia, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, na akiambiwa mtume ndio kunaambiwa na wewe pia, eh? Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaq ila akhir alaya. Mtume Muhammad anaambiwa kwamba kila Muhammad tunapokusimulia habari za mitume waliotangulia, basi kuna mambo ma nuthabbit, kuna mambo ambayo tunauthibitisha, tunaupa nguvu kwa hayo moyo wako. Wajaaka fi hadhihi alhaq, na imekujilia katika ujumbe wa kumbukumbu za mitume hawa haki tupu. Yani unachosimuliwa ndicho kilichotendeka, ni Allah. Allah anapokusimulia jambo, yeye hadhir, anajua kila kitu, hasahau kitu. Kwa hiyo anapokusimulia habari za mitume wale, anakupa kumbukumbu sahihi. Na maulidi maana yake ni kumbukumbu za mtume wetu Muhammad. Na mtume wetu Muhammad kasimliwa kumbukumbu za mitume waliofanya nini? Waliotangulia, kwa makusudi, ili aweze kuwajua. Je, sisi hatuna haja ya kumjua mtume? Si tunayo? Tatizo nini? Hatutaki haramu ya kukeremu. Waambieni kina Ibn Uthaymeen, kina Ibn Baz, maana hawa wote msimamo wao maulidi haramu. Ajabu hawa watu wa Ibn Baz hawa, kama mtaangalia kuna kwa mitandao, Ibn Baz bwana kanatendiwa maulidi na kasida mwenyewe Ibn Baz, lakini ya Muhammad hayafawi. Wana maajabu sana wenyewe, wanasema alimu taqi, wanafanya hizo kasida zao, kanafanywa ni Ibn Baz ni alimu tena mcha Mungu, kanasifiwa kama kwamba Mungu hajui kama alikuwa mcha Mungu au vipi. Kwa hiyo jamani, sisi tunachosema mfungo sita ndio unakuja, lakini msimamo wetu haramu ya kukeremu, hatuwezi tukawa mukalidina kila siku katika haramu ya kukeremu, wala asituletee vitabu vyao wakaona ndio wanatutisha kwa haramu ya kukeremu. Kalla, haramu ya kukeremu sisi tunaielewa. Inapothibiti haramu kwa msingi wa dalili ya kathiia tunaijua, lakini maulid hakuna hata moja, hata wakilazimisha hilo jambo halipo na wala halitothubutu kuwepo. Kwa hiyo tunasema wanaosema maulidi haramu wana chuki zao ni binafsi. Shekhe mmoja huyu tunamalizia alisema kwamba la ta'jaban lihusudi raha yunkiruha tajahula wa huwa ainul hadqul fahmi wa kad yunkir au tunkir al-ainu daw ash-shamsi min ar-ramad wa yunkiru al-famu wa al-ma'i min as-saqam. Huyu shekhe huyu anasifu kwanza, alikuwa anazisifu aya za Qur'ani namna zinavyoleta uadilifu na ukweli, halafu pia akastaajabu kwa nini ikiwa aya za Qur'ani zinaleta ukweli na uadilifu, lakini kuna wengine wanazipinga hawaziamini. Ndio akasema usishangae bwana, kwa sababu tu kad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ar-ramad, kuna wakati dicho hupingana na mwangaza wa jua, sababu ni ugonjwa wa lile dicho. Dicho linapouma hutaki kuona mwangaza hata wataa. Sasa usije ukaona ule mwangaza ndio mbaya, eh? Ujue kwamba hili dicho lishakuwa na nini? Lina tatizo. Dicho lina nini? Lina tatizo.
Lakini vile vile Sheikh akaendelea kusema wayunkiru lfamu, na kuna nyakati nyingine kinywa hupingana au hukataa. Kinywa cha mtu mwenyewe hasa hupingana na nini? Ta'ama alma, ladha ya maji. Maji kwa kawaida ni mazuri tena ni matamu, lakini kama mtu atakuwa ana matatizo ya magonjwa, basi husema maji machungu. Si inatokezea hali kama hiyo? Hali kama hiyo si inatokezea? Mtu husema maji machungu, kwani kweli haya maji machungu? Kumbe maji si machungu, lakini yeye ndo nani? Ndo kana ule ugonjwa. Sasa usende ukatibu maji, wala pengine ukaona lile jua ndo baya. We bwana, ufanye nini? Kinachotakiwa umtibu huyo mtu mpaka arudi katika hali yake ile ya asili, yaondoke yale matatizo yake, katajua kwamba kumbe hiki kitu kizuri wala hakina nini, hakina mashaka. Sasa na ndugu zetu wakiwahabia wana ugonjwa, tujitahidi kuutibu. Kuna wengine Mungu katafanya nini tena? Mungu asoarejesha yeye mwenyewe hiari yake, lakini tunajua kwamba wana ugonjwa si kwa sababu hiki kitu kibaya, ila wana nini? Wana ugonjwa ulio ndani ya nafsi zao. Sasa tufanye tiba. Kwa hiyo tuendelee kufanya nini? Tiba iliyokuwa sahihi, ili warudi hawa jamaa katika asili, au ili wale wengine wafahamu sasa ugonjwa wao wasiweze kuwaambukiza na nani waliokuwa wazima. Tunaelewana? Wasiambukize waliokuwa wazima. Tunasema kwamba tunafikia hapa, tunamuomba Allah atufahamishe kila kilichokuwa cha haki tuweze kuifuata, na atufahamishe kila kilichokuwa cha batil tuweze kufanya nini? Kujiepuka. Kwa sababu bila kufahamu tunaweza tukavamia batil tukaona ndo nani ndio ukweli ulivyo, lakini tunamuomba Allah atufahamishe, kwa sababu yeye ndio mwenye kufahamisha kila kitu. Kwa hiyo useme tu kwamba